Mtazamaji wa Timamu TV, niko na mshikaji ambaye anafanya vichekesho. Inawezekana ukawa sio mgeni machoni mwako kwa sababu ni mtu ambaye ana trend kinoma noma kwenye mitandao hasa wa Instagram. Jamaa anafahamika kwa jina la JMOND. Nataka kufahamu comedy inakulipa kwa kiasi gani?
Yeah, of course mpaka sasa hivi nilipofika hapa ni kwa sababu ya comedy, ujue. Kutoka zangu Mwanza huko kwenye mapori huko kuja huku Dar nini. Kitendo cha kufika hapa na kuona kunioji ni mafanikio ya comedy. Au sio? Kwa hilo ni fanikio la kwanza. La pili, sawa, kuna kipato ambacho nakipata ile sio kikubwa sana, ndio maana na fight. Yeah, kwa hivyo.
Wakati unaanza, jamii iliyokuzunguka, ndugu jamaa walipokea vipi kile unachokifanya? Kwa sababu muda mwingine unavaa usika wa mwanamama, mwanadada na sio kitu cha kawaida. Hem, niambie ilikuwa kwaje mzee?
Yeah, sio ni kitu cha kawaida ile, sio kitu cha kawaida kwa yule mtu mgeni ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza, ujue. Yeah, kwa wale watu unajua kuna mimi comedy yangu ya kwanza niliigiza kama mwanamke. Umeona kama alivyo Joti vile. Sasa nilikuwa namcopy Joti. Nikamtumia jamaa yangu fulani. Unaigiza kike mwanangu, nini sasa hiyo unaigiza kike? Yaani kwenye kike ndio unazingua. Ah, uko hatari si nini nini. Ila nilivyozidi kufanya nimekuja kuwa maarufu. Sasa hivi naona hata hamna zile mwanangu mbona unaigiza kike? Ah, mwanangu big up sana. Kwa hiyo yani ni kile ni mazoea tu, afu ni kama ni nani za watu, hii ni sanaa. Naweza ukike ni character. Umeona? Naweza kuigiza kike, naweza kuigiza mwanababu, naweza kuigiza nani. Ni namna kuonesha uwezo. Unajua kuna watu hawawezi kuigiza kike.
Sure.
Yeah, kwa hiyo ni namna tu kuonesha uwezo kwamba naweza nikaigiza character fulani. Yeah.
Kwa upande wako mzee, toka umeanza comedy, kuna dili yote ya matangazo labda ushawahi kupata kupitia mchongo ambao unaofanya Instagram?
Yes, of course. Namshukuru Mungu nimeshaanza ku contact na makampuni makubwa. Unajua ni kitu kizuri. Nimeanza katika Instagram zile video fupi low quality, ila kuna makampuni ambayo wanakuja kukuona. Mfano Uber, unaona? Kampuni mfano kama Uber, kampuni kama Tecno nafanya nao kazi. Unajua ni blessing, unaona? Ni kitu kikubwa sana kwa mtu kama mimi. Kwa hiyo nashukuru nimeshaanza ku contact na makampuni kama hayo na nimeshaanza kufanyia kazi. Yeah, mpaka sasa hivi ni influencer wa Uber au naweza nikasema small ambassador wa Uber hapa Tanzania.
Hem, niambie level yako ya kielimu ikoje?
Yeah, level yangu ya kielimu kwanza mjue tu kwanza mimi ni professional teacher. You know what I'm saying, babe? Mimi ni professional teacher, nimesoma ualimu kabisa, nimemaliza. Ting, na cheti ninacho ndani. Ni professional teacher. And sasa hivi nasoma lakini Open University pale. Sisemi nasoma nini, maana inaweza kuwa kichekesho tukavunja na interview sasa hivi. Kitu tunachokifanya, kitu ambacho nakisoma, ila still nasoma, still na elimu yangu tu vizuri, sio kama nafanya hivi. Yaani nafanya hivi kwa sababu tuna kitu ambacho ni passion yangu, na elimu lazima tuwe nayo kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa kwamba lazima uwe na elimu, elimu duni lazima uijue. Wazazi wangu wamenisomesha huko nini ili nije kuwa na elimu. Kwa hiyo lazima ni kitu kizuri kuja kuwa na elimu.
Kwenye kusoma mzee, na jina uliokuwa nalo, hem niambie watoto wa kike imekakaje kwa upande wako mzee?
Yaani bro, yaani nataka Mungu ni wewe. Sema nilivyoshika mic hivi. Mtangazaji, unakwambia mtangazaji. Kwa hiyo ni kawaida, yaani kwa mtu yoyote, mimi ni popular, mimi ni maarufu. Kwa ni lazima kitu kama hicho kiwepo. Lazima mtu atakupenda, lazima kuna mtu atakuchukia.
Familia au wazazi kwa ujumla, support yao ikoje mbali na kutoa tu elimu kwako?
Yeah, supporting, mama ana support sana, baba ana support sana, na nashukuru mpaka sasa hivi. Mwanzo mama alikuwa haelewi kitu ambacho nakifanya, ila kwa jinsi nilivyoongeza juhudi na naona kabisa da, huyu anapambana, mbona makampuni hivi na hivi anafanya matangazo hivi na hivi. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu. Yaani ghafla tu mama anajikuta tu kwamba anihudumii mimi, unajua? Nimetoka zangu Mwanza huko nakuja huko mama, yani mama hajui naenda kufikia wapi na hivi vitu kama hivyo. Kwa ana appreciate kwamba mwanangu ni hustler na inabidi akubali kwamba da kitu anachokifanya mbona saizi anitegemei simu hizi maana si vocha si hivi na hivi na hivi hazipo. Kwa hiyo kitu anachokifanya ni kizuri.
Kuna mchekeshaji yote ambaye ukimwangalia labda anakuwa anakuumiza kichwa, sema da jamaa anafanya huyu na mimi tamani kufanya?
Idris anatumia sana akili. Yaani ananipa distress, unajua? Kuna comedy nikiangalia inachekesha sana afu mimi sicheki. Unajua? Naanza kuumiza kichwa. Hivi huyu kuna kitu gani kaitumia hapo, unajua? Comedy unachekesha pale mtu kikuta comment 2000 clip moja ya comedy ya Idris. Yaani badala ya kucheka ile comedy inaanza yani inanipa stress. Huyu jamaa kafikiriaje? Hii akili itaipata lini, unajua? Vitu kama hivyo, mtu ambaye ananiumiza sana akili Idris. Yaani unajua kwa Tanzania, kwa mtu wa kawaida tu, comedy Tanzania, mtu unajua Idris unaweza usimuelewe, unajua mnafanya comedy gani? Anaumiza kichwa. Yaani anafanya ile comedy ambayo wewe lazima ufikirie. Anachekesha wenye akili, unajua? Yeah, Idris akaenda kwa nchi kama labda mbele mbele huko labda wapi? Mbele anapofanya comedy, yani huko Ulaya labda niseme, atawaua watu. Yaani comedy ambayo anaifanya na watu sasa hivi, yani watu yani they know kwamba da Idris, yani kuna akili fulani hivi ambayo.
Mzee usiofu kwa sababu umewaambia watu mambo mazuri yanakuja, mimi naamini kuna vingi vinakuja. Mimi niseme shukrani kwa time yako.
Thank you a lot.